The Bantu, The Bantu.
Kama kawaida kwenye 911 tunakuwa tuna vitu vingi sana, lakini kubwa tunakuwa na ugeni.
Mhm.
Na leo tuna ugeni pia na tuna mrembo hapa.
Mhm. Tunakusikiliza.
Na mnasikiliza eh?
Yeah, endelea kumtayarisha vizuri
Karibu
Endelea kuniremba,
kwenye hiyo package.
Niendelee
Yeah.
kunimarinate.
kumremba. Okay, sasa kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii watakuwa wanamfahamu kwa kuwa amekuwa ni moja kati ya wanasaikolojia, lakini nitampa nafasi pia yeye aweze kujielezea zaidi.
Mm. Yeah.
Lakini moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, wanahitaji ile
Au kusema saikolojia kimtandao.
Akishauri au akifundisha.
akishauri, yes.
Yeah.
Na kufundisha na kuelekeza.
Na kufundisha na kuelekeza.
Naam.
Yes, anaitwa Muno, lakini katuambia jina lake la kwenye cheti mwenyewe ni Mwanaidi Kombo.
Kombo.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana jamani, nashukuru sana kwa kuwa hapa.
Mhm.
Mimi kwa majina ya serikali naitwa Mwanaidi Kombo, lakini kwa jina la kutafutia ugali naitwa Muno.
Muno.
Okay.
Kutoka kwenye Mwanaidi Kombo hadi Muno.
Mpaka kwenye Muno, hata sijui nimefikaje.
Tumefikaje mahali hapa?
Muno.
Ilikuja tu ama ni watu
No, actually hilo jina nilipewa na rafiki yangu, alitype, alikuwa anataka kuandika mwana, akatype, unajua vile visimu vya zamani.
kwa bahati mbaya
Akaandika Muno, kwa hiyo ndo ikapita hivyo hivyo.
Typing error.
Mm.
Lakini Muno baadaye nikaja kujua ina maana, kwa hiyo nikaenda nayo tu.
Okay.
Okay.
Yeah.
ambao maana yake au hatupaswi kujua.
Sawa.
Muno is abundance, ni wingi, mno as in mno, sana, nyingi, yes.
Muno.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kimi amesema ni msaikolojia. Ni msaikolojia general ama iko pahala tu umejikita napo?
Okay, mimi nimejikita, naitwa holistic therapist, ni mtaalamu wa afya ya akili, kimwili na kiroho.
Mm.
Kwa hiyo, yes, kwa hiyo nikianza kumsaidia mtu, naanza kuangalia root cause imeanzia wapi kwenye kimwili,
Oh, okay.
Mm.
kiakili imemuaffect vipi na kiroho pia imemuaffect vipi. Yaani sehemu zote tatu ndo nina cover, yes.
Mm.
Affection mbaya ni ipi kwenye afya ya akili? Ni huwa ni ya kimwili au ni ile kiroho ile?
Kote, tuseme kote, lakini ya kiroho ndo inaanza kwa sababu tunaanza roho kabla tujawa binadamu. Kwa hiyo ya kiroho ikiwa affected sana, inaenda kwenye akili and then inaleta effect kwenye mwili, ndo utaumwa, utapata stroke, utaanza hizo anxiety and all that. So mwili unakuwa ni kitu cha mwisho kupata effect.
Ingawa watu ndio waga wanakiona zaidi.
Okay.
Ikifika hatua
Yeah.
Yes, kwa sababu ndo kinaonekana kwa macho.
hiyo, Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba kuna afya ya roho pia.
Exactly.
Du.
Afya ya akili, afya ya mwili, afya ya roho, na kimwili pia.
Kiroho, kiakili na kimwili. Sehemu tatu, mind, body and soul.
Mm.
Basi leo tutayafahamu mengi kuhusu hayo kwa sababu juzi tu tumetoka kuwa na ile siku ya afya ya
Naam.
Afya ya
Ya afya ya akili.
akili.
akili duniani, yes.
Mm.
Yes, na tulikuwa hapa na wataalam nao tumeongea nao mengi, lakini pia leo, yes, tuliongea nayo kimwili zaidi, lakini leo tutaenda pia kuangalia na hizo sehemu nyingine.
Kimwili zaidi by the way.
Labda tuanzie kwako wewe, kwa nini uliamua kuchagua hiyo path ya kuwa msaikolojia katika hizo
Yeah.
Ya kiakili hivi.
kimwili, kiafya, kiroho, ulisomea ama ilikujaje kwako?
Naam. Alirithi.
Okay, so tukianza kiakili, tuanze tuicategorize. Kiakili, nilianza kutambua kwa sababu mimi nilikuwa victim kwanza.
Oh.
Nilipata issues za kupitia depression and all that, and then kwa kipindi hicho sikupata msaada.
Mm.
Kwa hiyo nikaona effect ya matukio au experience niliyopitia imeniletea matatizo ya afya ya akili kimwili. And then na kiakili exactly, kwa sababu kama stress zikizidi you can see inavyoku affect kwenye akili. Kiroho sasa, hiyo tunaingia kwenye kitu kinaitwa spiritual awakening. Ni journey ambayo ni tofauti kabisa, nilipata na yenyewe na historia yake tofauti kabisa. Ni ndefu sana. Yeah.
Na haiwezi kufupishwa kwa gharama yoyote ile. You want to hear that?
Sasa hapo.
Yeah.
Yeah.
Vi highlight tu vidogo vidogo.
Wakati
Yeah.
Mm.
nijitahidi kujaza jaza.
Yeah.
Spiritual awakening ni mwamsho wa kiroho. Kila mtu anao huo mwamsho, lakini wengi huwa wanawahi kuamka, wengine wanachelewa kuamka.
Okay.
Kuamka kiroho ni ile hali ya kujikumbuka wewe binadamu, kwamba wewe sio binadamu tu mwili, ila wewe ulianza kama roho, mwili ndio ukajimanifest.
Okay.
Ukianza tu kuanza kukumbuka hilo, unaanza kuquestion vitu, unaanza kutambua vitu, unaanza kuona vitu, unaanza kuelewa vitu kwa upana, ndio unaanza kuamka sasa kiroho hapo. Yeah, nimeongelea kidogo sana.
Hivi kwani Muno roho ni nini? Tuanzie hapo. Mimi naijua roho zaidi kwenye labda kwenye upande wa dini dini.
Wewe unaijuaje?
Roho yangu sijui naikuimbie. Tuna hizo nyimbo eh?
Lakini hauwezi ukaenda sehemu ukaikuta imetulia. Iko wapi hata mwilini
Yani
Roho ni energy, roho
huwezi fahamu.
na
ni energy ambayo Wewe hadi kuoperate, huwezi kuoperate kama mwili. Mwili wako uko kama vessel, kama nyumba ya roho yako kutulia. So kila mtu ana roho yake, kila mtu ana energy yake, ambayo ndo mwili fulani, mwili wako, roho yako ndo imechagua iishi ndani ya huo mwili.
Sawa. Sasa kama mada yetu ambavyo inavyosema leo tunaangalia ukatili wa kisaikolojia.
Aha.
Labda tuanzie hapo. Ni kitu gani hicho? Mtu akisikia labda ukatili wa kisaikolojia.
Ukatili ni abuse, right?
Yes.
Ukatili wa kisaikolojia ni ile hali ya mtu kufanya vitu ambavyo ni against rights za binadamu, ku violate rights, haki za binadamu. Inaweza ikawa physically, emotionally, spiritually, mentally, zote hizo ni abuse.
Mentally.
Kwa hiyo abuse, watu akisikia tu amenifanyia abuse, anaweza kahisi labda alimpiga, lakini hata kutukanwa ni abuse, hata kupewa bad comment ni abuse, hata kukatishwa ile spirit yako, unataka kufanya kitu mtu akakukatisha akakuzimia ndoto zako ni abuse.
Okay.
Yani kuna abuse za aina nyingi na jamii yetu sidhani kama ina uelewa huo kujua kwamba hata huyu alichonifanyia sio haki yangu, yani is against right yangu na ameni abuse. Yeah.
Kwa bahati mbaya sana dunia yetu hii ya leo, abuse zile ambazo ni physically, hata sheria zimetungwa dhidi yake kwamba ukimpiga mwenzio hizo ndizo, lakini hizi za saikolojia tumekuwa kama hatuweki macho huko.
Exactly.
Athari zake ni ukubwa kiasi gani?
No. Kwa nchi za wenzetu zinawekewa kabisa kipaumbele. Ni sisi tu ndo hiyo tumelazwa sana, tuoni kama afya ya akili ina kipaumbele hicho. Huwezi kwenda kushtaki kwamba mi nimetukanwa sana, yani it doesn't make sense.
Hata ushahidi wake pia ni mgumu.
Hata ushahidi wake ni mgumu, lakini kuna nchi ambazo wana ile yani verbal abuse inachukuliwa kabisa kama mtu akikupiga, kwa sababu inajua maneno yana effect kubwa sana kuliko kipigo.
Yeah.
Unaweza ukapigwa ukapona, lakini neno mtu akikuwekea comment kwenye kitu fulani, unaweza ukaishi na hiyo comment miaka na miaka, inakula tu inside.
Wanaume wameonekana kama ni wahanga zaidi wa hiyo abuse hii, aina hii ya abuse kuliko aina ile nyingine, na inawezekana pia imekuwa pekee hata umri wetu kuwa si mrefu sana, na hata labda mambo ya kujiua yamekuwa yanatokana na hizi mambo za kwamba tumejengwa tukipata hizi abuse za kisaikolojia kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Exactly.
Nataka kufahamu zaidi kwanza athari zake na inavyoanza anza, yani inamchukua mtu muda gani maneno hayo yaanze kumharibu kisaikolojia? Ni mpaka umabuse mara ngapi? Yani zile attacks ziwe ngapi?
Oh.
Unataka idadi?
Well, nina habari mbaya sana kukwambia.
Yeah.
Abuse inaanzia pale unapozaliwa, yaani mazingira unapozaliwa, mazingira unayoyakuta, wanaokulea, wanaokuzunguka kwenye malezi, unapokuwa, shule unayoenda, walimu wako wanachangia kwenye kukuabuse. Mazingira yote yanokufanya we kufika hapo yanachangia kiasi kubwa sana, tuseme kiasi chote kwenye akili yako, kwenye afya yako ya akili. So kama ulikuwa kwenye mazingira ambayo ni toxic, mazingira ambayo hata wazazi hawakuwa na uhakika na wewe. Unajua kuna ile mzazi anamezaa tu kwa sababu atafanyaje.
Yeah.
Ni tofauti na mtu ambaye amezaliwa kwenye mazingira ambayo yana mapenzi. Mzazi anapokuwa na make comment hata kwa uchache, wazazi unajua wana kawaida ya kutukana watoto, kupiga, mtu anamalizia hasira kwa mtoto.
Yeah.
Hiyo ni abuse.
Wewe utaona bichwa lako sijui nini, kichwa kama sijui nani, yale maneno yale.
Kichwa kama cha shangazi yako.
Very bad.
Unamtukana mtoto anapokuwa, afu unajua matusi huwa yanaenda na umri.
Yeah.
Huku utotoni utaanza kumtukana kichwa kama sijui kama ng'ombe, anapokuwa matusi yanazidi kukua.
Kali unaongezeka.
Change.
Ehe, ukali unakuwa mkubwa kwa sababu unaona mtoto amekua.
Yeah.
Nafika point ameanza kujitambua, unaweza hata kumpa comment kwamba utafanikiwa lini, baba yako mwenyewe maskini. Comment kama hizo zinamla na ndo zinaenda kutengeneza uhalisia wa maisha yake anavyozidi kuwa mkubwa. Unakutana na mtu ana act leo, unajiuliza kumbe chanzo kimetoka huko alikozaliwa huko.
Nyuma huko kabisa.
Hizo ndo zinaitwa childhood traumas, hizo hazijaanza leo wala jana.
Okay. Kwa hiyo kuna watu wana matatizo sasa hivi, kumbe yameanzia zamani, like kwenye ukuaji wao.
Wengi sana. Wengi sana. Wengi sana. Yaani ukikaa chini ukianza kumsikiliza ndo unajua shida sio huyu aliyekufanyia hichi kitu.
Tatizo.
Shida ni patterns ulizozibeba za trauma zako za nyuma. Hujawahi kufanyia kazi trauma yoyote, hujawahi kupata mtu akakushauri.
Yeah.
Kama wanaume, especially wanaume. Wanaume wamejengwa kama ni watu ambao they have to act tough mbele ya umma.
Kausha mwanangu, kausha.
Yaani kausha hata
Oya,
Kaza.
akije kaza wewe mwanaume unalialia nini?
oya.
You get?
Yeah.
Kwa hiyo ile wanaijaza inakaa nayo, hamna sehemu ya kuongea. Inavyozidi kujaa inakuwa sumu. Kwa hiyo sumu wanaitoa wapi? Wanaitoa kwenye mahusiano yao, kwenye kazi zao. Mwanaume akipata tu ile authority yoyote, utaona sumu yake. Akiweza kumdominate mtu yoyote, kama ni mke wake, atatoa sumu kwa mke wake. Akiwa boss kidogo, wafanyakazi mtanyoshwa. Akipata tu kale ka dominance, kakuwa sasa yeye ana uwezo wa kuproject yale anayojisikia ndani.
True colors.
Mlioko pale, akiwa mkiranja mmekwisha.
Shuleni akiwa tu monitor.
Kwa hiyo unaona kabisa, unaona huyu hasira zake kwa mke wake sio hata kitu alichokifanya mke wake.
Yeah.
Ana vitu kavibeba, hana pa kuvitoa, inabidi a project kwa watu ambao anawaona.
Anaona,
Na wakati mtu anafanya hivyo inawezekana pia hajijui.
Inawezekana pia asilimia kubwa hawajui.
Ah. Kwa hiyo muno ukatili wa kijinsia, ukatili wa kihisia ndo ukatili wa kiakili ndo ukatili wa kisaikolojia. Ama ni tofauti?
No, kihisia ni emotional abuse.
Yeah, okay.
Physical abuse ni kipigo.
Mm.
Emotional abuse ndo hiyo ukatili wa kihisia.
Mm.
yeah,
Spiritual abuse ndo hiyo ukatili wa kiroho, mtu anakuroga, mtu hivyo.
Kwenye upande wa roho.
Huko ni hizo zote ni abuse.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mtu anaenda kwa mganga, huyo hajaku abuse emotionally wala physically. Huyo sasa kaingia kwenye anga zingine, huko kaenda kuku abuse spiritually.
Yeah.
Tuongelee kidogo kuhusiana na huu wa kihisia huu.
Okay, yes.
Huu koje koje? Mimi si kwamba hata mtu akiniacha bila taarifa ameni abuse mimi kihisia, right? Niko nampenda
Au girlfriend wako ana demand vitu vikubwa ambavyo viko nje ya uwezo wako.
au mimi sina hisia zangu zimeumizwa pale.
Yeah.
Jamani.
Nikwambie kitu kimoja kuhusu hisia. Hisia ni kitu ambacho kina create our minds. Ubongo wa binadamu uko sehemu mbili, sehemu tatu, tuseme mbili.
No.
Conscious na subconscious mind. Hisia zako zinaenda kukaa pale kwenye subconscious mind, ule ubongo ambao huwezi ukaucontrol. Kwa hiyo wewe ukijisikia vibaya huwezi kucontrol kujisikia vizuri. Yaani utajitahidi lakini hisia bado iko ndani. Utafake kuonesha kwa nje lakini hisia zipo bado.
No.
Sasa hisia zetu hizo ndo zinazotengeneza uhalisia wetu. Hisia zinaweza zikawa nzuri au mbaya. Ikitokea sasa mtu akakufanyia kitu ambacho kikaenda kuabuse hisia zako na usifanyie kazi, ukija kukutana na mtu mwingine akitrigger, kutrigger ni akikukumbusha,
Mm.
Kaichokoza.
akichokoza, inaenda kufumbua hisia zote.
Yote hayo.
Yani anaweza kukufanyia kosa moja labda amekupamia, anaenda kufumbua hisia za ulipigwa, uliachwa, kote huko. Kwa hiyo hisia huwezi sema tu hisia kwa sababu uliachwa ni hisia moja.
Do.
Hisia ni maisha ya binadamu.
Sanyika na.
Sisi tunaendeshwa na hisia. Yani ndio uhalisia wa binadamu.
Mm.
Sio lazima itokee kwenye, ukisikia hisia unahisi tu ni hisia za kimapenzi.
Ni hisia.
Yeah.
No. Hisia ziko kwenye kila kitu.
Mm.
Yeah, yeah.
Mitandaoni tunaona kuna utani fulani hivi ambazo zinawachukiza watu, kuna comment ambazo zina matusi. Kuna watu wanafuta comment pia za watu mitandaoni.
Yes.
Hii sasa inakwenda kuathiri nini, hisia ama
Matusi ni verbal abuse ambayo pia inaweza ka affect hisia. Kwa sababu mtu akikutukana anakuwa verbal, katoa neno tusi.
yeah.
Yeah.
Sasa lile neno inategemeana wewe na I mean emotional toughness yako wewe, uko emotionally tough kiasi gani, uko imara kiasi gani kwenye.
Uimara na
Kuna mwingine ukisoma tu comment unasema oh, huyu ana matatizo yake, ana matatizo yake kwake, childhood trauma zake anataka azimalizie kwangu. Unafuta comment then you go. Kuna wengine akisoma ile comment inamuaffect, yani inamuingia. So ile comment anavyoisoma inakuwa ni verbal abuse. Inapoingia kwenye ubongo wake inakuwa emotional abuse.
Okay.
Na ikienda kumvuruga inaenda kwenye yeye sasa mental sasa.
Inazidi kumharibia hata itamharibia hata confidence yake anavyojiona.
Yeah.
Kuna vitu atashindwa kufanya kwa sababu anahofia akifanya kuna comment itatokea.
Yeah.
Wewe umewahi kukutana na comment ambazo licha kwamba tunazungumza haya lakini still ikakutrigger kinamna fulani?
Haziwezi kukosa. Mimi? Mimi nimekuiva sasa hivi. Mimi nimeiva.
Uko tough.
Unazipotezea tu zipite.
Sasa hivi nimeiva sana. Mwanzoni unajua, mwanzoni uelewi, ukiona comment unasema nifute hii video nifute.
Yeah.
Lakini baadaye unakuja kuelewa kwamba kuna mwingine yani sehemu yake ya kurelax labda ni kwenye kutukana watu, ni kwenye kuingia mtandaoni, kuweka bando, kuongea.
Yeah.
Na saa zingine anaandika tu huyo.
Mm.
It's not even that personal. Kwa anaandika anaondoka. Wewe ukisoma ukafanya kila kitu personal ndio itaku affect wewe na career yako ulioamua kuestablish mtandaoni.
Mm.
Yeah, labda
Utotoni. Mhm.
tumeona unatumia platform zako za mitandao ya kijamii kushauri watu, hata kuwaponya naweza kusema, lakini watu gani ambao umekuwa ukikutana nao hasa, yani wenye matatizo gani kwenye haya matatizo ya kisaikolojia ama labda hivyo?
Oh, okay. Sana sana wanawake na mabinti kuanzia miaka 17 mpaka 23 hapo ndo ambao wanaaffectiwa sana.
Na matatizo yao yanakuwa ni yapi hasa labda?
Wanawake wengi matatizo yanakuwa ya kimahusiano, kindoa wengi.
Oh.
And then hawa mabinti wanakuwa ni matatizo ya kwamba they don't see nothing, yani wako kwenye, yani hawana hope, hawaoni
Wadogo.
Yeah.
purpose. Mtu amemaliza labda chuo, hajui afanye nini, anaona kama maisha kwa wao wanakuwa kwenye phase fulani hivi ka depression, crisis fulani hivi.
Mm.
Na kundi gani ambao ni gumu sana kudeal nalo? Ni hao mabinti wadogo au wakubwa?
Au wadogo, yes. Au wadogo, wakubwa
Na ugumu huwa kwenye eneo gani?
Ugumu ni kumfanya yule binti aamini kwamba bado ana muda. Unajua ukiwa na miaka 30, ukikutana na mtu wa miaka 21 unaona kama bado ana muda.
Mhm.
Lakini wewe mwenye miaka 21 hauoni huo muda.
Unaona? Yes.
You are trying to kuhakikisha ubongo wake uelewe kwamba you still have time na huu muda wa kujisikia hivyo, it's very very okay. Yani utapitia hii uelewe utafanya nini, utaona wenzao wanafanya progress, utaona wenzao wanaolewa, wewe it's very very okay.
Mm. Upo pale pale.
Uko pale pale umeweka hatua. Kumfanya mtu aone kwamba ni kitu cha kawaida ni ngumu sana.
Yeah.
Ni
Yeah,
Mm.
ngumu sana.
kabisa na.
Kwa sababu anaona effect zake kwenye maisha yake ya kawaida.
Kibantubantu huko tuna msemo mmoja unasema maneno yanaumba.
Exactly.
Mimi si kwamba hiyo inakuja sasa kwenye saikolojia zaidi ama ni
Kabisa. Sasa unaongea kwenye
Mm.
Ah, okay.
ukiroho kinini?
Mhm.
Maneno yanaumba kabisa. Maneno, kwa sababu unapoongea neno, masikio yako yanaposikia yanapenyeza ulichokisikia kwenye ubongo.
Yeah.
So ndo tunarudi pale, kama hauko imara kwenye hisia, maneno yanaweza kakuaffect yakaacha ile print kwenye hisia zikabaki kwenye subconscious mind.
Mm.
Ndio maana unaambiwa maneno yana uwezo wa kubadilisha wewe kwa namna ambayo hufikiri kabisa. Yaani mtu anaweza kukupa comment mbaya, ndio hiyo kakubadilisha, ukawa unajiona hivyo. Mtu akakupa comment nzuri, ila ile mbaya ikawa inakuaffect kabisa.
Yeah.
Yeah.
That's how powerful maneno yalivyo.
Kwa hiyo means kisaikolojia ni kwamba sio kwamba yanaumba lakini yanakudhoofisha uimara ambao ulikuwa nao.
Maneno yanaumba. Maneno yanaumba.
Usiondoe uumbaji brother.
Maneno yanaumba.
Elewa, wewe, elewa.
Yanaumba.
Maneno?
Utotoni huko tuna utani utani mwingi shuleni huko nafikiri miongoni mwa vitu maarufu sana kwa watoto ni utani.
Maneno.
Ule nao una athari kwa watoto.
Exactly.
Watoto kwa watoto wenyewe vile ambavyo wanataniana.
Ndio.
Mm.
Kiuzunguzungu waga naita bullying, huku kibongo bongo tunasema ni utani,
Bully, yes.
Matani.
lakini ukifuatilia unaona hii ni bullying.
Mm.
Naam.
So inategemea na yule mtoto atachukuliaje, lakini yule afu asilimia kubwa ya watoto effect imeanzia shuleni, bullying ile ya watoto wenzie, kumzomea, kumfanyaje. Kwa hiyo ile pia japo ni utani, watoto wenzie wanaona ni utani, lakini imemuaffect mpaka hivi anavyokuwa. Self confidence yake, kuta labda mtoto alikuwa
Anakuwa
Nashuka.
chibonge, wenzake wanamtania.
bonge nyanya.
Alibonge, bonge nyanya zile nini, unaona? Kwa hiyo ile bila yeye kujua ndio ilo mla confidence yake, amekuwa akiona kwamba yeye hana confidence ya kuonekana mbele
Yeah.
Kibana.
za watu.
Okay.
Okay.
Mm.
Tunao mabosi pia ambao ni mara chache kusikia anasifia.
Hey, kivumbi leo mtazamaji.
Lakini ukilikanyaga tu kidogo umezingua,
Kivumbi leo.
Kwamba?
huyo hapo.
Sasa hiyo ni tatizo.
Hujaelewa nini wewe? Au nataka nirekodiwe?
Yaani wale mabosi ambao wako wepesi wa kutoa
Ah.
Naam.
critics kuliko kupongeza.
Yeah.
Mm.
I think it's more like a personality na ile ego, yani kwamba sawa unajua lakini I'm not going to show you. Ila
Mm.
Yeah.
ukizingua tu, nadhani ni personality tu ya mtu na kuona kwamba hamna mtu ambaye anaweza akafanya kitu bora zaidi yake.
Mm.
Yeah, na ni swala la ubabe.
Yeah. Na hata mabosi pia ukikaa nao wanasema pia hili jambo linajenga, na wako watu hii leo imewajenga hiyo hali Kevin, kwamba kwa sababu bosi wake alikuwa haoni uzuri, hata wazazi wamekuwa pia hawasifii sana kwa watoto.
Ndio hiyo tough love.
Kwa anakuwa akiwa strong kwamba hakuna kudeka.
Anatumia muda mwingi
Lakini nahisi ina athari, si ndio?
Which is very, very bad. Very bad, very, very bad.
Yeah. Really?
Very, very bad. Kwa sababu utakuwa unatumia asilimia kubwa ya maisha yako kuprove what wrong.
Yeah.
Unatoka kwenye mstari wako. Unajua makuzi yetu tumekuwa kuonyeshwa kwamba you're not supposed to fail. Ukifail nyumbani utapigwa, ukifail shuleni utapigwa.
Yeah.
Mm.
Kwa asilimia kubwa tunaishi maisha yetu kuprove watu kwamba hatuwezi kufeli.
Yeah.
Which is kufeli ni kitu cha kawaida. It's very, very okay. Kwa hiyo ukimtreat mtu kwamba we huwezi, we huwezi, we huwezi. Kumbe ukimpa tu, ukimwambia you did it, congratulations, I'm so proud of you.
Mm.
Na hajafanya.
Hapo
Ah,
Kafanya.
ashafanya sasa.
no.
Unajua kuna mtu amefanya, kuna mtu kafanya lakini unaambia we bado hapa,
Tunazungumzia ambayo amefanya. Rahul.
No.
yaani pambana zaidi.
Yeah.
Kwa sababu najua hii imepelekea hata baadhi ya watu tuwasifie, mfano you are very beautiful, don't worry, wakati kicheki vizuri huoni hiyo uzuri.
Bana wewe kila mtu
Ya, sasa wewe
No, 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 no.
mzuri.
No, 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 no.
Sasa wewe hapo ina tatizo. You know ni trauma.
yeah.
Hii hapa ni kutia faraja kimya.
Unaka trauma, you need therapy.
Mimi nilikuwa naikataa.
You need therapy.
Yaani hii ya kutia faraja watu, mimi nakwambia bro, imekwamisha maeneo mengi sana.
Kama wapi?
Lakini hiyo sio
Yaani kama kuna okay, mfano mtu kafeli, lakini you want to make it up kwamba no maana pia mbona sio mbaya hivyo, it's bad, it was bad.
Kama wapi? It's not bad to
Why
No. No, no, no,
fail.
hatusemi?
no.
It's not bad to
Sasa
Rahul.
fail.
inategemea na tendo.
Sio kwamba usemi, lakini kuna
Yaani
Yeah.
namna ya kuzungumza vizuri ambayo nafikiri
kufeli
Sasa
na
ndio hichi mimi ninachosema.
dada, mtu huyo akiondoka sasa, tukibaki wenyewe.
Kufeli.
Oya wanangu we.
Hiyo sasa ni hypocrisy.
Uka.
Kazingua.
Hiyo hapo ni hypocrisy.
Sasa which is better?
Mm.
Kwamba kumwambia mtu ukweli ili aweze kusimama vizuri, au tu make hiyo kuwa iko vizuri.
huo ukweli unausemaje kaka?
Ukweli ni upi sasa? Ukweli upi?
Na ukweli ni upi?
Kevin, Kevin umezingua jana. Umeelewa? Kuliko kumwambia bana Kevin, It was not that bad bro, utapambana hivi na hivi na hivi.
Inategemea sasa, kuna makosa na kuna kufail as
Sasa huyu tunamlea vibaya ujue.
Na ambacho tunakizungumza, mimi nilimuuliza Muno mwanzo kwamba nikifanya vibaya niambie, lakini nifanye vizuri pia niambie.
Yeah.
Exactly.
Bahati mbaya ambayo tuko nayo ni kwamba mabosi wengi huwa waseme ya mazuri ambayo nayafanya. Mfano wewe ni mchelewaji kila siku, siku umewahi, mtu akwambie leo hongera umewahi.
Sasa ni wajibu wako Kevin kuwa eneo la kazi.
Yes, kuwahi ni wajibu, of course.
Ni wajibu wako.
Ah, si ndo tunazungumza kwenye hayo.
Yaani wewe kwamba eti mfanyakazi wangu, hongera mfika saa 2 kamili.
Mimi nataka nitoe mfano alosemea yeye.
Really?
Na.
Let's give an example.
Yeah.
Mtoto ameenda shule, karudi amepata 0. Unafanyaje?
Hongera sana.
Ah, no.
Tuseme hivyo.
Nataka kujua genuine response
Wewe
Yaani wewe
yako wewe.
kama baba,
utafanyaje?
Lazima ni deal naye. Yo, unalipa ada. Mwanangu kwanza kaa hapa mbele nikutazame vizuri wa muda umezingua.
wanasaikolojia mna kazi.
I have to tell them.
Na mimi ndo nataka nimuulize.
Na mimi ndio imenisaidia kuwa hapa at least,
Eh?
Wewe unaona imekusaidia, lakini in real sense, ngoja
umeelewa? Kwa sababu ya nini? Ya hizo mambo.
Umeathirika bro.
Bro.
nikwambie.
Kiroho.
Afu ukumbuke generation inatofautiana.
Kweli?
Kiroho.
Acha dawa.
Ngoja. Ehe, Muno tuendelee.
Ametoa nimesahau. Nataka kuambiaje?
I don't know, man.
Generation inatofautiana.
Yes.
Yeah.
Wazazi wetu walitulea kutokana na opportunities walizozipata kutulea.
Yeah.
Na sisi watoto tutakaowazaa tunawalea kutokana na opportunity na mazingira tunayokuta. Huwezi kucompare malezi ya wazazi wetu na sasa hivi,
Of course.
Ndio
Na ni imebadilika
haiwezekani.
maana tufika hapa Kimi.
pia.
Ndio maana tufika hapa.
Yes, lakini vitu vimebadilika sasa hivi Rahul.
Haiwezekani. Yaani nataka tuongelee upande huo wa mtoto kufeli sasa hivi. You're not supposed response yako ya kwanza mtoto kaja amefeli umpige,
Mpige na
Huwezi kujua kwa nini kafeli.
haitosaidia. Exactly.
kabisa.
You can
Kuna sababu nyingi. Kaa
Najua watoto walilali
exactly.
naye, ongea naye.
usiku, tunaangalia TV mpaka usiku, marudio ya The Bantu, halilali, halisomi.
That's the root. So unajua root ni kwamba ni kitu anachokifanya, lakini sio ile outcome.
I have to tell them.
Ile outcome ishatokea, hata ukimpiga haiwezi kuwa 100.
Muno, ni changamoto gani unazopata kwa
Kama hizi.
Kama hizi.
wanaume?
Kama hizi hapa.
Nilitaka niulize hivyo kwa sababu
Kama hizi hapa.
Eh?
Kama hizi hapa.
tumeongelea wanaume wamekuwa wana tabia ya kuweka feelings zao sana, na I'm sure unapata watu ambao wanakuja kufuata labda
Yeah.
Exactly.
personally ama DM, wanaume na wao wanahitaji misaada.
Yes.
Huwa unatumia njia gani kuwashawishi mpaka kuja
No.
Kwamba afanye imagination huyo ndo mteja sasa.
fanya onyesho na
Hey,
Mimi hapa
huyu.
mteja mimi.
najua kudeal na mwanamke nikiwa kwenye vazi la mwanamke, na najua kudeal na mwanaume nikiwa kwenye vazi la mwanaume.
Ehe.
Okay, deal with me.
Because I know men do not put their emotions up. They just think logically. Wana expect kila kitu kiwe logic, ki make sense logically. Sehemu nyingine sio hata logic. Sehemu nyingine nataka tu uone ubinadamu hapa. Hisia uziweke. Wanaume hawaoneshi hisia. Kwa hiyo ninapokuwa na deal na mwanaume, yani nikisema nimgeukie huyu. Oh.
Anadili na wewe.
Logically.
Kanyoka.
Yani ni logically.
Sasa huyu anahitaji msaada.
Haina shida.
Really?
Ah, no, au?
Kidogo, kidogo.
Ah, and we act. Ah, nijua kwamba unanizalilisha kwamba na shida.
Eh. Ah, ah.
Yo, I'm good. I'm good. Kwenda na amani familia yangu nyumbani. Okay, we act this.
Sasa mtoto
Okay.
Sawa.
wako.
Mimi nilimuuliza Muno mwanzoni.
Mimi na shida. Ngoja tu act ili babangu. Mbona
Ah, unataka
Na sasa yeye ni mwanaume, I'm trying to
anataka nisaidie Kevin. Mbona nifanyia
una
make a session.
hivyo?
tatizo gani?
Au kwenda shida?
Ah, ngoja ndo ataeleza mwenyewe tatizo lake.
Sema leo la mapenzi unaposumbuka.
Ana mengi.
Yeah.
Yeah, by the way.
Habari.
Shinda ku move on.
Karibu.
Asante. Sasa hapa. Hivi baada hapo nasemaje
Nzuri.
Hapo tushaanza, yani sasa hivi unaenda straight to the point.
Ah, tushaanza.
Eh.
Ah, okay. Ah, bana. Toka I don't know, toka nimeachana na huyu msichana naona kama vitu haviwork. Yani I don't know, kama siko sawa. Yeah, yani ingawa nikikutana naye nakomaa tu kumuonyesha kwamba I don't care, sasa nafanya kazi. Lakini in real sense naona kama
How do you feel about it?
sijui hata na feel vipi.
Hapo ndo kwenye shida. Hawajui unajisikiaje. Hawa wewe kwani usijue unajisikiaje bwana? Wewe kwani usijue unajisikiaje? Lazima ujue.
Eh, ujue, yes.
Yaani inatakiwa yani uzichimbe zile hisia useme kabisa naumia, yani naumia, hii heartbreak imenitandika kweli kweli.
Yeah.
Kumbe ino ni shida ya kutochimba.
Exactly, unazikoti hisia zako kuonyesha kwamba hujaumia. Yaani nikikuuliza how do you feel about it? Hutaki kuniambia sijui kwa sababu unajua. Unajua heartbreak imekuumiza kiasi gani.
Utaki, yes.
Unajua usiku hulali.
Ah. Eh.
Yeah, na of course kwa wanaume nadhani shida huwaga inaanzaga hapo ni
Kwenye emotions, they
Yeah.
yes, yeah,
Yeah.
don't talk about their emotions.
ni kweli.
Nilitamani Muno nijifunze kitu. Nilikuuliza mwanzo pia naomba nirudie. Tunaweza kujijua kama tumeathirika sasa hivyo kiakili, lakini tunamjuaje mtu wa pembeni yetu ambaye labda pia ana tatizo na anahitaji msaada la
Okay, utaanza kuona mtu mwenye tatizo ukiwa tayari umejifanyia kazi.
Okay.
Kama una matatizo huwezi kuona mwenzio ana tatizo. You cannot point a finger kwa mtu eti matatizo ya akili wewe. Kumbe kwa namna ulivyoona wewe ndio una matatizo ya akili.
Oh.
Ah.
It takes a person ambaye amepona kuona sehemu gani ina tatizo.
Yeah.
Okay.
Wengine tutakuwa blind leading the blind.
Tunajijuaje sasa kama tuko timamu bila kuja kwenu?
Unaangalia maisha yako ya kawaida una operate vipi?
Sababu binadamu wa kawaida ambaye hana tatizo, huwezi sema ambaye hana kabisa, ni uongo,
Tatizo.
Yeah.
inaweza ikawepo tu kidogo, lakini ni mtu ambaye ana emotional intelligence.
Ila la ukubwa huo labda.
Emotional intelligence ni ule uwezo wa kuzitambua hisia zako na hisia za watu wanaokuzunguka, kujua kabisa kwamba hichi kitu kimekuja kwangu kimeniumiza, natakiwa nikiprocess, nizikubali hisia, nipitie stage zote za kupigika and then niwe able kuelewa na hisia za watu wengine. Ukiona tu wako ka sekta hauna uelewa nako, ujue kuna shida, kwa sababu emotional intelligence ndio kipimo cha mtu kujua ana trauma kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanaweka mambo moyoni sana, jambo aliishi,
Tatizo, changamoto, changamoto sana.
dalili mojawapo.
Na nadhani hiyo ni personality pia.
No.
Na unajua mtu paka kukuwekea kinyongo, kuna expectations aliziweka juu yako.
Yeah.
Let's say kwenye mahusiano. Ashaingia kwenye mahusiano na wewe, kaweka expectations fulani kwamba huyu atakuja kuwa mume wangu, dididididi. Kwa mimi nitafanya efforts zangu working towards kwa ile vision ambayo nimeitengeneza kichwani kwamba huyu ndo mume wangu.
Kumvutia.
Yeah.
Kwa mimi nitatumia nafasi yangu nzuri nini nini. Ukija kuniumiza, unakuwa umeniumiza kwa sababu ya uhalisia wa tabia zako, lakini mimi nakuwa namuona mtu alioniumiza ni yule ambaye nilimpaint kama mume wangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hasira zinakuwa ni yani hasira inakuwa sio ya yeye ulichonifanyia.
Okay.
Hasira ya kwamba nilimtengeneza huyu kuwa mume wangu, nilifanyia hichi na hichi na hichi na hichi.
Nilimpa vyote.
Kichwani uko ukilala una imagine.
Ulimpa?
Exactly.
Ulimpa?
Ikawaje Kimi ukampatia vyote? Why?
No, nimetoa mfano.
Kweli, lakini
Sawa, mfano.
Sisi tunavyosemaga jamani, si ndio?
ni kweli, yani kumbe wewe kipindi unampa vyote ulikuwa unafikiria kwa namna ambayo utakuja kuwa mume wako. Kumbe mwenzio hakuoni hivyo.
Yeah.
Yeah.
Mwenzio amepita, kamaliza shughuli yake, project
Yeah.
Yeah.
Katembea.
imeisha, kaenda.
Na ndo hapo mimi na hili swali ambalo naamini ni swali zuri sana kwenye watu ambao wanasumbuka na hili jambo.
Yeah.
Tunawezaje kutoweka matarajio kwa eneo ambalo labda tunapaswa kuweka? Mfano, unaambia kama hivyo, usiweke matarajio, ukimpenda mtu usiweke matarajio, ukienda kwenye kazi kinachoumiza ni matarajio. Sasa nitaishi vipi bila matarajio?
Yeah.
Kwa sababu nisipoweka matarajio pia ni kama vile nang'oa upendo pia eneo lile. Nitaishi sasa nipo niweke upendo na malengo, lakini matarajio pia yabaki au yasiwepo.
Ukisikia view zangu mimi nitakwambia expectations ni muhimu sana kwenye kila relationship, whether ni mahusiano, whether ni
Yeah. Okay.
Kazi.
maurafiki, you have to have expectations.
It's okay.
Very very okay, na inatakiwa uwe nazo kwa sababu ukiwa na expectations utakuwa umeweka standard kwamba mimi nataka mahusiano yangu in the end yanipe a certain result, au nataka kazi yangu, expectations za kazi yangu, nataka mwisho wa mwaka niwe na hichi.
Yeah.
Like you should have expectation kwa sababu ndo zitadetermine unataka nini kwenye hayo mahusiano.
Kwenye mahusiano hayo.
Asikwambie mtu sijui kwamba maybe mapenzi, tuongelee mapenzi. Mapenzi ni unconditional. Mapenzi sio unconditional. Let's just be honest. Mapenzi ni conditional. Yaani ukiamua kuingia kwenye mahusiano na mtu unajua kabisa conditionally nataka awe hivi, hivi, ingie hivi.
Okay.
Ukisema huko unconditional, ni uongo kwa kweli. Kwa hiyo expectation mimi ninaona kwa upande wangu ni muhimu.
Okay.
You just need to discuss it before na huyo mwenzio kama mko kwenye same page. Mwenzio una expect ndoa, mwenzio ana expect tu project. Kwa hiyo hapo heartbreak yake hapo.
Project.
Heartbreak yake hapo haiwezi kuwa kawaida.
Tamliza mtu.
Yeah.
Na noma sana.
Yeah,
Lazima mdiscuss tu na kadesturi kakuwa na ile open conversation, yani tuongee ukweli. Hii unaona yaya mahusiano yakoje. Na hiyo it takes you to be authentic kupata mtu naye ambaye atakuwa authentic.
yeah.
Au tunaingia kwenye mambo ya kiroho sasa.
Yeah.
Yani wewe mpaka mtu akufungukie ukweli kwamba sasa hapa rafiki yangu mimi nataka tu kupita. Inahitaji kwamba na wewe uwe very authentic.
Hawapokeagi hao. Ukisema hivyo namkosa.
Sasa uwe haiko authentic sasa.
Yeah.
Kwa kidogo ni yake kidogo ni mimi wewe na kuoa uko peke yako, kumbe hakuna sababu ungekataa ningesema pia hauko peke yako.
Haiko authentic. Sasa ukiona unadeal na mwanamke ambaye anahitaji uongo, hapo pia ni tatizo, kwa sababu kuna wanawake wengine wanahitaji tu ukweli. Wakiona wanaweza kuparticipate kwenye ukweli wako sawa, hawawezi, there's another woman who can.
Wabantu, tuko kwenye darasa zuri sana eh? Na tuko na Muno hapa, tunaelezewa mambo mengi, mambo ya unyanyasaji wa kisaikolojia, mambo ya afya ya akili, ya kiroho, ya kimwili. Unajua kuna watu wengine wana matatizo sasa hivi, kumbe bana mambo yameanza zamani.
Kitambo.
Ukiwa na miaka 4.
Tumejua hapa tangu shule unakuwa bullied kwamba wewe ni bonge ama unataniwa kichwa kikubwa sijui kitu gani, kumbe
Exactly.
Tolu,
ile inakuja yeye
Hauna akili.
hauna akili na
hauna akili. Yes, hayo mambo yote yanakuja yanajijenga, unakuja kuwa mtu mzima, unaona mambo kidogo hayakai sawa. Kwa hiyo kama Mbantu una swali lolote kwa Muno, unaweza ukatusumia, namba yetu ni 0759 30 30 50. Tuje kwenye masuala ya kuheal.
Mfano sasa ndo mtu ameshapitia huo unyanyasaji wa kisaikolojia ama labda kiroho, kiakili, hayuko sawa, yani process za kuheal zinakuwaje?
Oh, okay, so mimi mtu akija kwangu anaanza kunipa effect alizoziona baada.
Mfano akija kwako labda.
Kwa hiyo like, akija kwangu mimi siangalii lile tatizo aliloniambia, naanza kutafuta chanzo.
Tatizo lile.
Yaani nitamuuliza background yako, na ikiwa ananiambia background yake siwezi tu kuisikia kama story, nitamuuliza baba alikuwepo physically and emotionally kwenye maisha yako, mama alikuwepo physically and emotionally, ulilelewaje, ulipitia abuse gani? Na ukiwa unaambia ulipitia abuse gani, yeye mwenyewe anaweza kajui. Hamna, niambia ulikuwa unapigwa sana au? Ya kupigwa ni kawaida.
Hiyo tayari tatizo.
Yes, hebu niambie. Unaona, ulipigwa, ulikuwa ni mtoto ambaye kwenye familia ulikuwa unajiona kwamba wewe ni less favorite. Unaona kabisa mimi wadogo zangu wanapendwa na wazazi wangu kuliko mimi. Hizo zote, yani hizo zote zinachangia sisi tunavyo act ukubwani.
Yeah.
Kwa hiyo nikishajua background yake, alafu kama aliniletea tatizo la mapenzi, najua hii chanzo cha mapenzi itokea labda na abandonment issues kutoka kwa wazazi au shule. Yaani najua jinsi ya kuconnect hapo. Kwa hiyo tunaanza kusolve from the beginning kabisa. Yaani akija kuniambia nimeachwa, sijui naambia hiyo ya kuachwa hebu iweke pembeni.
Tuangalie.
Tutaifikia baadaye labda session ya 10 huko, lakini kwa sasa hivi session ya kwanza chimbuko, ya
Angalia nyuma.
Yeah.
pili tunaanza kuheal madonda ya nyuma kabisa. Ndio mpaka tufikie hapa nikwambie hapa kwenye hii heartbreak hata wewe ulichangia asilimia kubwa kuzingua. Umeona tulipotoka, mtu anaona clear picture kwamba hey, hata mimi nilipokuwa na act kwenye haya mahusiano nilikuwa nimemruhusu mtu fulani labda ni abuse au anifanyie kitu kibaya.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe inawezekana hata watu ambao hawakai sana kwenye mahusiano
Tatizo.
Tatizo.
Yes.
ni tatizo.
Ndio.
Vipi Kevin?
Ndio.
Sawa.
Na tatizo ni kama atakuwa anaachwa achwa ama kama atakuwa anaacha ama
Namsemea ndugu yangu. Vyote.
Vyote A and B both.
yote kwa pamoja. Mbaya zaidi hapa ni ipi, ya kuona achwa achwa kila au kuacha acha?
Ya kuachaacha. Ya kuachaacha.
Ah, umeelewa sasa Kevin, eh?
Kuachaacha ndo tatizo. Kuachwa ni decision ya mtu.
Yeah.
Kuacha ni umeamua wewe fanya.
Ni wewe mwenyewe.
Anyways, tuzungumzie kidogo matibabu. Tuache hiyo. Tuzungumzie namna no.
Nataka utibiwe hapa.
Kwa maana hii hapa, nimewahi kuhudhuria misiba mara kadhaa kwa neno ambalo waga wanatoa aidha wachungaji kama ni ya Kikristo ama mashehe kama ni ya Kiislamu.
Salama.
Ukiwa pale makaburini, ukitoka hapa sasa, nikitoka hapa dhambi mimi ni basi. Wanavyoongea hawa.
Imeisha.
Yaani ukitoka pale bro unakuwa msafi. Ila ukishamaliza tu zile flames za makaburi yale, ukapata tukamtaka kwanza kapiga tatu, unasahau, unarudi kwenye default setting.
Yeah.
Maana yangu ni nini? Nitakuja nitaongea na wewe, utanielekeza labda hayo mambo kweli. Kutoka pale nasema mimi nimezaliwa mpya. Lakini naporudi kuna ugumu au urahisi kiasi gani mimi kurudia yale yale? Kwa sababu session unajua zinapita zile, tushazungumza tayari.
Yeah.
Je, matibabu haya ambayo tunayafanya ya mtu kiakili mpaka akae sawa kabisa, it takes how long mpaka mtu aweze kukaa sawa?
Na ikiwa unaishi kwenye mazingira yale yale.
Yeah, yale yale.
Inategemea na uzito wa tatizo, inategemea na ugumu wa tatizo. Kuna mwingine amepata tatizo dogo afu mnaangalia changamoto yake hata utotoni sio kubwa sana. Kwa hiyo unamwambia wewe unatakiwa ufix hichi na hichi na hichi na hichi.
Okay.
Alafu mimi nina njia nyingi za kumponya mtu. Hiyo ya kumfanyia consultation ni moja.
Okay.
Nafanya session nyingi, yani kuna mwingine tatizo lake unaona huyu hata kuongea naye huyu haitoshi, yani nitamfanyia sound healing, kuna kitu kinaitwa chakra healing, sound healing, yes.
They sound healing. Kama something za wasanii zile.
Chakra healing.
Au inakuwaje?
Naweza nikafanyia cup therapy.
Taaluma ya watu hiyo kaka.
Yani kuna vitu vingi ambavyo yani najua vinahitaji extra efforts kumsaidia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inategemea na tatizo actually.
Yeah, eleza vizuri sana.
Kwa
Kwa
Kwa hiyo hakunaga rufaa huko kwamba umemshindwa sasa huyu.
kila
Sijawahi kushindwa na mteja unfortunately.
nakwamishia kwa
Ah, wewe, we noma. Sasa wewe.
Unfortunately sijawahi kushindwa na mteja.
Ehe.
Na nimewahi kupata the worst cases. Ooh. The worst case. Tulikuwa tumetoka live.
Tuendelee, tuendelee.
Okay.
Unasema ulikuwa umewahi kupata worst case?
Worst case. Na nishawahi kupata worst cases mimi mwenyewe nasema tatoboa hapa. But then unamcoach mtu anarudi anasema I did it.
Nawatoboa.
Yani naona mwanga kwenye maisha yangu, asante sana. I'm like, oh yeah.
Oh.
Umetoka hapo.
Afadhali.
Na yako labda matatizo ambayo inabidi sawa labda muite mwenzake labda au mtu wa familia yake au mpenzi wake ili kusaidia matibabu ya hilo jambo.
Mara chache unajua wewe ukija kwangu kuomba msaada ni maamuzi umefanya wewe mwenyewe.
Yeah.
Mpenzi wako anaweza kawa hayuko tayari. Mpenzi wako anaweza kawa haoni tatizo ambalo unaliona. Kwa hiyo kumwambia mtu njoo na mpenzi wako,
Yeah.
It's not okay.
unamwambia tu, maana kwenye mahusiano ukianza kujifanyia wewe kazi, options ziko mbili.
Hapo unakuwa umebadilisha identity hapo.
Yeah.
Ukianza kujifanyia kazi umebadilisha identity. Options zipo mbili. Mpenzi wako adapt ile new identity, it means naye ajifanyie kazi ili aendane na ile new identity ambapo sasa hivi wewe labda ufanye vitu vya ajabu, you get it. Au ashindwe kucope na huyo new identity, mwachane.
What if kama mimi nimekuja kukueleza hayakuwa sawa. Unajua kila mtu ana ile hali ya kujiona yeye ni msafi zaidi.
Yuko sawa.
Hawezi kupa the whole story ikiwa iko sawa. Kwa baba mwenzake ndo ana story ambayo ina connect vizuri. Kwa unafanyaje?
Mimi ukija kwangu na story utakayonipa, mimi nitakwambia mimi ni daktari. Kwa hiyo sema ukweli, yani mimi sikujui, unijui, just ongea ukweli wako. Na mara nyingi watu wakiwa wanakuja huwa wanaongea kwenye upande wa victim. Yani amenifanya hivi.
Yes.
Namwambia we nipe story, nitakwambia shida iko wapi. Kwa hiyo kuna watu wakifika naambia wewe sio victim, uliyemfanyia ndiye victim.
Yule ndo victim.
Kwa hiyo acha kuona kila kitu kwamba wewe ndio umekosewa.
Wewe ndo umeonewa.
So kila mtu anayekuja kwangu namwambia Wengine kabisa naambia wewe ndo tatizo.
Okay.
Na ni wengi. Naambia wewe ni tatizo.
Okay.
Mbona tunapenda tujifunze kuhusiana sasa na afya yenyewe, tunazitunza vipi hizo afya za akili?
Za akili.
Naam.
I think njia mojawapo ya kutunza afya ya akili ni kwanza kuwa aware na afya yako ya akili. And then kutoruhusu chochote ambacho kitakuja kuharibu afya yako ya akili. Let's say umetumia muda mwingi sana wewe kutengeneza amani yako ya moyo.
Naam.
So ili mtu mwingine asije akaharibu ile amani yako ya moyo, ya nafsi yoyote, lazima uweke mipaka ambayo ni healthy boundaries, yani mipaka ambayo ni healthy, yani ambayo unajua awe mama, awe baba, awe boss, awe nani, hataki kuvuka hizi boundary. Tena no offense kwamba mimi najua hapa afya yangu ya akili ni kwamba mimi hapa nikitaka kuvurugika ni mtu akija akanitukana au akanifokea mbele za watu.
Yeah.
Akinifokea tu anani affect. Kwa hiyo naweka tu mimi boundary yangu. Jamani, hata nikiwakoseaje msije mkanifokea mbele za watu.
Mbele za watu.
Na hiyo ni boundary ambayo hata mzazi hatakiwi kwa sababu wewe ni mtu mzima, mnaweza mkaongea mkaelewana.
Vuka.
Yeah.
Lakini wengi sana hukuta madhaifu yao hata kuyasema. Yaani mtu kama ana
Yeah.
Ndio tunatakiwa tutoe hizo
mambo anaficha ficha.
Yeah.
taboo kwamba kuona, tunatakiwa tutoe hizo taboo kuona kwamba hatutakiwi kuongea. Yaani unajua sisi tumefanya tuone hata afya ya akili kuona ni kitu cha ajabu. Tunatakiwa tuitoe, yani tuivunje, tuanze upya kabisa kuona kama ninavyojali afya yangu ya mwili kwenda hospitali, natakiwa nijali afya yangu ya akili vivyo hivyo.
Ya akili, naam.
Okay.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Muno, sisi mgeni anayekuja hapa lazima tufanye naye challenge, eh?
No problem.
Tunapataga madini lakini baadaye tunakuja tunapiga challenge kurefresh na kuwekana sawa.
Okay.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Tuko vizuri.
Very ready.
Tuko tayari.
Afya zenu za akili ziko sawa?
Za kiroho.
Au Muno atupe session kwanza kabla
Jamani mimi
Kiroho pia tuko vizuri.
hajaondoka?
Kiroho.
mnanionaje ndugu zangu wa Tanzania? Niko sawa?
Tu relax, tuvute pumzi tu
Niko sawa.
Tu relax, eh?
relax.
Vuta pumzi, vuta pumzi. Sawa, basi nimekwambia pia kama una swali unaweza ukatutumia hapa, alafu sisi tutampa Muno na kama ataweza kulijibu muda wetu ukiruhusu, basi atafanya hivyo.
Yeah.
Namba yetu ni 0759 30 30 50. Lakini pia mahojiano ambayo tumeyafanya hapa leo na Muno utaweza pia kuyapata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni ST Bongo TV, lakini usisahau kule Instagram pia zitawekwa clips ambazo tutakuwa tunakuelezea elezea ndogo ndogo.
Iko playlist pale. Clips ndogo ndogo tunasema. Ila yote ile playlist yake iko pale YouTube, andika tu ST Bongo TV, playlist ya Bantu. Iko hii na nyingine nyingi.
Haya.
Kimi, nimepewa mzigo, maelekezo nafikiri unayo wewe.
Mie.
Ama
Kwa idadi hapa ni kama tunasema kila mtu na wake. Kwa sababu unaona chini hapo kuna vitu.
kila mtu na chake.
Maana haya si ni maji. Haya ni maji.
Haya, sawa. Sasa maelekezo ni kwamba
Aha.
chupa ziko 4 na sisi tuko 4.
Aha.
Okay.
Kwamba tuje tumalize tatizo la akili hili.
Kila mtu sasa, sikiliza Rahul. Akili mtu wangu. Kila mtu atachukua chupa na challenge yetu ya leo ni kwamba wote tutaanza kunywa maji kwa wakati mmoja, na atakayemaliza hayo maji kwa ndani ya dakika moja
Sasa Kimi, hamna
atakuwa ni mshindi.
Dakika moja ya kubwa hivyo jamani, mimi nikajua sekunde.
sikieni bana. Hamnaga pia shindano la maji. Wengi wao ni soda, vitu vitamtamu.
Maji sasa
Oya.
Kwa nini tugee mashindano ya vitu hivi ambavyo ni yabisi?
ngoja kwanza.
Aya, ngoja msikize Muno.
Maji yana glucose.
Nimesikiza concern yako.
Subiri sasa, mimi sakata langu ni moja.
Muno.
Hamna
Unywaji
Unywaji maji.
option, hamna option nyingine
maji.
Ya nini?
Mara nyingi huwa ni vitu vitamu
ya challenge nyingine.
Kwa nini maji upendi?
bana.
Anapenda lakini
Kuna chai.
Yeah.
nitashindwa, yaani najiona nishashindwa, sitaki kushindwa.
Usikubali kushindwa.
Bana.
Ndio, lakini maji hii si nusu lita
Maneno huumba. Maneno
Maneno
hii.
huumba.
yanaumba ujue.
Kevin, no.
Hii ni nusu lita.
Yeah,
Mpe mwenzako.
Chukua maji. Chukua maji. Chukua.
mwenzangu.
Ai.
Mwenzangu chukua chupa.
Hii sikieni bana, soda
Kwani
Shika chupa.
bana na
wewe?
Mpeni Soda hii,
Soda zinakuja.
Sana na nini?
tutakunywa maji.
Soda zinakuja.
Yaani mligoma kucheza nikawaelewa.
Soda zinakuja.
Kwa hiyo mimi natakiwa mnamuelewa mwenzenu.
Soda zinakuja.
Mbele unatia aibu mbele ya mgeni.
Jana nyinyi hamkushiriki challenge. Jana mlishiriki challenge jana?
Haya, sasa nafikiri chukua chupa Raul please.
Hamkushiriki challenge.
Okay.
Chukua chupa Raul.
Maji bana anaga mashindano bana. Maji anaga mashindano.
Zawadi kwanza tuzungumze hebu. Zawadi shilingi ngapi?
Utasema kofi, simama.
Haya, na nikiwaambia
Zawadi ni nini kwanza? Zawadi ni kitu gani?
Njoo zawadi.
Zawadi mtaambiwa na producer wetu.
Motivate bwana tujue.
Eh, tupeni
Sijali.
Producer amekuwa mjanja mjanja bana.
Producer zawadi.
changamshe, tupate afya ya
Haya,
Producer amekuwa mjanja
akili.
sasa nikiambiwa tayari, nafikiri producer una keep time eh?
mjanja siku hizi.
Director
Mbona unafurahia challenge Kimi?
na
Na kiu.
Sasa unaona, mimi nataka kunywa maji sasa hivi pale lita 2 nishakunywa.
Mbona nimeshiba?
Sasa hiyo haijalishi.
Ndo utashindwa.
Haya, tunaanza. Ndani ya tukiambiwa stop, tuna stop.
Kesho tunafanya ya bia.
Haya, 1, 2, 3.
Tunatumia dakika ngapi?
Hii ngumu sana wazee wangu. Sio na kitu yetu tamtamu. Na watanguliza hawa, msijisikie vibaya watazamaji.
Mimi ndo nimeanza.
Unajua umenichekesha. Oya Kimi, na kuanza kote. Na kuanza kote. Mimi ndo mshindi.
Haiwezekani leo mtu apewe fedha leo.
Mimi ndo mshindi.
Ni mimi, mimi nimeshinda.
Samahani, naomba tissue.
Mimi ndo mshindi.
Wewe, mimi ni wa pili.
Oh no. No, no, no.
Mimi ndo mshindi.
Naomba mkae
Mimi ndo
This is not fair.
basi.
mshindi.
Kevin ka.
Kimi kuwa mkweli.
Kevin ka.
Kuwa mkweli na muda.
Raul ka. Sawa.
Uwe mkweli.
Ka. Ka.
Jana nimecheza hapa. Mauno mpaka mzee kunipigia simu.
Kwa hiyo unazungumzia mambo ya jana bro.
Mwenzio ana
Sijapewa mshindi.
Ngoja basi, ngoja.
kinyongo cha toka jana.
Ana kinyongo. Kwa hiyo unatunza mambo moyoni.
Kinyongo cha
Acha nitunze, acha nitunze.
Tulia. Mimi naomba tissue kwanza.
Maria Mwakibeto ukitoa zawadi leo mimi sipewe.
Producer, naomba tissue. Mimi kuna mkono wa mtu haiwezekani. Nimeanza vizuri na kiu changu alafu maji amenishinda.
Kwanza mimi Mary nimewatanguliza. Dakika nzima sinywi.
Hata
Dakika nzima wameona Tanzania hapa.
afu ukaanza kutuchekesha.
Sasa nikaanza sasa shughuli yangu.
Au sisi
Lakini bado nimekupiga.
Kevin tumemaliza wote.
tupe zawadi yetu
Alichowahi Kevin ni kutupa chini ndo kawahi.
Wewe kwa nini ulikuwa hujatupa, ulikuwa unatafuna?
Sikujua kama baada hapo utupe. Mimi baada hapo nakaa nayo. Asante hapo sawa. Hamna fedha tena.
Zawadi bwana itoke. Mtu mmoja kwani
Hamna zawadi.
Makubaliano ya au tupewe sisi zawadi tutakuchangia.
anatuvurugia? Turudie.
Ah.
Haya.
Sawa, sawa.
Wawili wa mbele turudie.
Hamna noma, hamna noma.
Wangapi?
Naomba maji wawili wa kwanza turudie.
Shika.
Tena safari hii makubwa kubwa yale. Nataka makubwa makubwa.
Wewe hata hujanywa, wewe umejimwagia ujue.
Mimi siwezi tena.
Haya jamani. Kwa hiyo
Mshindi ni mimi.
Mimi ndo mshindi. Wewe
Tangaze mshindi.
kwa nini mnataka?
wa kutupa ni wewe.
Tangaze mshindi.
Wa kutupa ni wewe.
Basi mpe ushindi
Au watu watume ujumbe na ile ya Kimi.
Sawa.
Watu wameona.
utapewa zawadi.
Tumeni bantu, tuma ujumbe.
Kimi, tangaza mshindi.
0759 30 30 50. Namsaidia Kimi.
Na mseme nani mmemuona ni mshindi.
Tumemuudhi.
Nyinyi mmeona?
Yes, obvious.
Sema nani ni mshindi.
Ndio.
Usiweke mapenzi.
Na mwisho wa kipindi tutatangaza mshindi.
Yes.
Na bado tuna dakika kumbe.
Yes.
Janja katupa afu bado pia na maji kibao chini yote angalia
Maji yako wapi hayo kaka?
Muno nikupongeze lakini umejitahidi.
maji hapa chini.
Mbona
Umesema unashindwa.
Bado hajamaliza Umeona?
hujamaliza, kabakiza maji. Ana maji.
Unaona, mnaelewa sijui. Mnaelewa Tanzania.
Ndio.
Ndio maana nimesemaje leo lazima mtu aondoke na hela hapa. Kama vipi turudie sisi wawili.
Lazima. Yes, wawili.
Sikuona. Ila mimi nilikuwa nimemaliza kiroho.
Ama tule 5 5.
Kwa hiyo Muno na mimi
Kwani tugawane?
6 4.
tumetoka.
Turudie, leteni maji.
Okay, warudie hao wawili.
Yes. Yeah.
Hao hapa
Leteni maji.
Haya basi, wakati producer anaangalia logistic wanasema,
tupate mshindi mmoja.
Tupewe hela tugawane.
tumalizie na Muno basi.
Okay.
Muno,
Mmeninywesha maji kwa kweli.
Muno, hebu kwamba kabla hujaondoka Muno, hebu tupitishe kwanza hili jamani.
Asanteni kwa kunifanya hydrated.
Unajua ni mambo ya hela haya.
Mimi kwa
Kweli?
Tunarudia au tunagawana 5,000 5,000?
kweli, let me be honest. I'm just gonna be honest.
mwache Muno aseme.
Mshindi wangu ni huyu hapa.
Amekaa naye.
I'm just gonna be honest.
Amekaa naye.
I'm just being honest.
Tupeane mikono jamani.
Nimeona yeye ndo wa kwanza.
Message za Watanzania. Kimi, soma message. Soma 5 tu, mimi nitalizika.
Haya.
5. Soma 5.
Kubali, kubali bwana, afya ya akili.
Blaza, soma 5. Mimi nitalizika my dear.
Kubali kaka. Kubali. Kwa nini hutaki kusifia wenzako?
Kusingiziwa ushindi pia ni afya ya akili. Kushangilia pia ushindi wa maji pia ni afya ya akili.
Kwa nini hutaki kusifia wenzako?
Wewe Argentina sasa kwamba dunia.
Haya basi tulia nisome message alafu tumalizane
Haya.
Haya, moja sana message.
Sawa.
na Muno. Haya, huyu anasema mshindi Kevin.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Huyu anasema mshindi ni Rahul.
Hii kweli.
Huyu anasema
Hizi message zimetoka wapi?
Moja moja hapo blaza.
Rahul na Kevin na dada hapo wamefaulu.
Tumefungana?
Tumefungana hiyo.
Haya, huyu anasema mshindi Kevin.
Haya, huyu anasema
Mbili mbili.
Tatu na yangu.
mshindi ni Rahul.
Yeah, mbili mbili.
Hizo message zinatoka wapi hizo?
Sasa soma ya mwisho sasa. Maana si tano, soma ya mwisho.
Haya. Huyu akauliza ni swali la Muno.
Hakuna unauliza hata ushindi, bovu.
Haya, huyu anasema Kevin kachelewa.
Angalia. Hey, basi bingwa tayari.
Nimechelewa wapi bwana? Mimi nimechelewa wapi?
Leta hela yangu Makubeti.
Soma message, soma message. Hamna hela, hela haitolewi hapa.
Tunaharibu kipindi. Oye, uje bosi angalia kipindi. Bosi azinifungia ajira huyu.
Haya jamani.
Hivi kimoja unaona mtu alimaliza maji wa kwanza?
Basi sijaona, miwani yangu ilijaa maji.
Asante. Wewe umekuwa mkweli.
Haya.
Mimi naona nisaliti.
Haya, kura yangu kwa Muno.
Muno, tumalizie labda ushauri kwa Wabantu kuhusu masuala yote ambayo tumezungumza kwa leo.
Aha. Hii imeharibika.
And in case
Unasaidia utata wewe.
mtu anataka msaada anakupataje?
Okay, kwanza naomba nashukuru sana sana sana. I've had fun hapa actually, nimeongea lakini imekuwa very very entertaining.
Na maji umekunywa.
That's two.
Na maji nimenywesha, kwa hiyo yani maini yangu yamefurahi kabisa huko ndani.
Karibu sana.
So cha kwanza, sasa hivi huwa napokea sessions za kuwa coach watu, lakini kwa sasa hivi nimestopisha kidogo, niko fully booked tuseme, na kwa sababu nina kitu kikubwa kinakuja, kwa hiyo attention yangu yote imehamia huko. Kwanza unatakiwa wewe uje na masterclass ya wanawake hiyo.
Okay.
Na ameona una tatizo.
I'll be there.
Ukitoka huko unakuwa mwamba.
Umeona matatizo?
Yeah, ameona shida.
Hapana, nitakuja.
So kwenye masterclass sio lazima uwe na tatizo.
Yeah.
Ila kama na uhakika huwezi kukosa tatizo.
Yeah, okay.
Wewe una tatizo la hela wewe.
Na matatizo mengi.
Hela.
Acha tu.
Sana sana
Kwenye mapenzi pia hajatulia.
Nayo,
hela.
Asiuze laana.
Sasa hela nyingi, hela haitoshi.
Awe. Nela itoshi.
Hapo sawa, kama zaidi sawa.
Hela huwa haitoshi.
Changamoto za mapenzi.
Yaani hela ile unajua mapenzi. Kwa hiyo ni ya wanawake hiyo, ni masterclass tunaifanya tarehe 11 mwezi wa 11, wanawake tunakusanyika, kwa hiyo tutasoma ni da hapo Golden Jubilee.
Okay. Hapa hapa da. Okay.
Kwa hiyo tunasoma, tunajiponya kwa vitendo, tunakula, tunakunywa, tunaenjoy, maana
Sasa turuhusiwa kidogo.
Nitakuja kuhadithia.
hiyo inaitwa feminine masterclass. Kwa hiyo unamfundisha mwanamke aijue nguvu yake ya kiroho ya uumbaji. Si unajua si binadamu wote, viumbe vyote actually vimetoka kwenye uzao wa mwanamke. Kwa hiyo hiyo tu nguvu pekee ya kuleta kiumbe ulimwenguni ni nguvu kubwa ambayo inaweza kumsaidia mwanamke kuumba chochote anachokitaka,
No.
Yeah.
kuanzia pesa, kazi, mapenzi. Kwa hiyo tunakusanyika, tunavifanya hivyo vitu kwa vitendo. Kwa hiyo nahitaji sana tarehe 11 mwezi wa 11 tunakutana Golden Jubilee kuanzia saa
Tarehe 11 mwezi wa 11.
Nitakuwepo.
5 mpaka jioni hivi saa moja moja tunakuwa tushamaliza, kwa sababu mambo ni mengi humo.
Oh. Okay.
Tunakula, tucheza muziki, tuna enjoy yani kwa kifupi.
Kama na wanaume.
Wenza haturuhusiwi.
Sawa.
Wanaume hamruhusiwi.
Amruhusu, nitakuja kuhadithia lakini.
Mnaruhusiwa kuwalipia wake wenu.
Kuwasindikiza hata pale getini nje.
Unaishia nje, bodyguard atakutoa. Yani
Sawa.
ni session ambayo iko very very intimate, inahitaji wanawake tu. Unajua si wanawake kwa wanawake tunaelewana.
Kabisa.
Of course.
Ukimwona mwenzio analia kwa mapenzi unaelewa.
Ni kweli hapo.
Ukikutana na single mother na single mother mwingine mnaelewana pale.
Unaelewa ile feeling. Unaelewana, yeah.
Kwa hiyo wanaume wanaweza kuwa wana walialia nini, ashaanza, hatutaki hiyo energy pale.
Oh, so kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi in case naye anataka kuja, process zikoje?
Oh, tuna ticket yetu ni shilingi 100,000. Nalipia kwa, naweza nikataja namba?
Yes, sure.
Okay, unalipia kwa namba 0625 237 373. 0625 237 373. Malipo yote tunayafanya kwa simu. Kwa hiyo utalipia 100,000, hiyo namba unaenda nayo WhatsApp. Unaambia nimelipia, atakuuliza unachukulia kwenye kituo gani, maana tiketi zetu zipo kwenye vituo kama vitatu hivi.
Okay.
Zipo kwa Nifa Outfit Stores, ukifika unamuonesha muamala wako, anakupatia ticket. Zipo pia kwa Momo pale kwa Tesi Sinza, ukimuonesha anakupa tiketi yako. Lakini kama unaona huwezi kufika, ile namba unaolipia we mpigie, mwambie nimelipia tiketi ya masterclass, napataje tiketi, atakusaidia kuipata. Ni 100,000.
Okay.
Yes.
Na namba baba kupigia pia mtu kuongea na wewe kwa moto kuongea hapa hii pia.
Ni hiyo hiyo namba niloitaja ndo namba ya personal assistant wangu.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi sipokei watu, lakini hiyo namba unaweza ukaichukua for future use. Yeah, yani unaitunza tu kwa sababu ndo namba unaweza ukanipata.
Yeah, of course. Uko baadaye.
Ukimpigia atapokea personal assistant wangu, atakwambia utaratibu wangu, tunaonana. Mimi naonana na watu sana, yani I do that for a living.
Oh. Sawa, umekuwa wakati mzuri sana na tumeweza kujifunza mengi jamani, wanawake, wadada, wabantu ambao mnatazama, tukutane huko ili
Yeah. Yani nataka nikuone.
Yeah, usijali, mimi nitakuwepo.
Wewe na Mary muongozane na Angel.
Ndio wote.
Yes, of course tutakuwepo. Nakushukuru sana, karibu sana The Bantu.
Asante sana. I've had fun kwa kweli.
Mtazamaji, maji ni uhai, lakini akizidi tumbo
Turudi kwenye kesi yetu jamani. Tunaondokaje?
Kesi gani tena?
hatari.
Naye aondoka na fedha.
Brother, fedha lazima tupate kwenye hii taasisi.
Fedha ipi? Wewe umeona fedha?
Twende kule chini.
Challenge mshindi.
Tutaongea hata na HR leo, tunampigia simu.
Nani? Au kuna message nyingine hapo usome tena?
Kuna message bana.
Zilikuwa tano fairly.
Mshindi Kevin, mshindi Kevin.
Kivipi? Hizi kimi za hazipo. Zilikuwa ni 5. Hizi hapa za huruma tu za watazamaji baada ya kulialia.
TX Angel anasemaje?
Angel, eti mshindi ni nani? Nasubiri sasa jibu la Angel.
Huyu tatizo kumbe ana vinyongo na challenge zilizopita.
Mimi sitaki kujua bubu.
Angel akasema nendeni nyumbani mkajitibu.
Haya bana, kesho pia ni siku na kesho ni Friday ambayo huwaga haiwi nyepesi bahati nzuri hapo kwenye band.
Yeah.
So tukutane hapa hapa 10 kamili za jioni. Pembeni huko unapatikana pia kama Mrahula_Kimi ni official Kimi, lakini pia Kevin ni Kevin Lameck. Bibi anapatikana kama Muno. Hivyo hivyo.
Muno, MS Muno.
Okay.
Mtandaoni inaitwa MS_Muno.
MS Muno.
Double N, Miss Muno.
Yaani Miss Muno. Haya bwana, kesho ni siku, kaa humo bana. Bye bye.
The Bantu, the Bantu.